Mivumoni oye! Wazo oye! Ndugu zangu, leo tuko hapa katika shule ya msingi Mivumoni. Shule hii iko ndani ya mtaa wa Mivumoni, kata ya Wazo, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Leo tuko pamoja na mimi kama diwani na wananchi wa mtaa huu kushiriki katika zoezi la kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne ya shule ya msingi ya Mivumoni. Shule hii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa mtaa huu wa Mivumoni na mitaa mingine ya jirani ya Madale na Nyakasangwe pamoja na Wazo na Kisanga. Watoto wetu wamekuwa wanakuja wanasoma hapa, lakini tangu ilipoanza shule hii imekuwa na changamoto ya upungufu wa madarasa. Wanafunzi wamekuwa ni wengi, na hasa mimi wakati wa kampeni nilipita hapa na kuiona hiyo changamoto. Shule hii ina uhitaji wa madarasa 22, lakini aliyokuwepo ni 11. Baada ya kuongea na uongozi wa manispaa ya Kinondoni na mimi kama diwani kwenye vikao vyetu vya baraza la madiwani, sasa tunashukuru halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni chini ya uongozi wa meya ndugu yetu Songoro pamoja na mkurugenzi ndugu yetu Kagurumjuli na watendaji wote na baraza zima la madiwani, tumepewa sasa madarasa mengine manne, na leo tuko hapa kwenye uzinduzi wa uchimbaji wa msingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne. Kwa kweli wananchi wa Mivumoni wana bashasha, wana shukurani kubwa sana, na ndiyo maana wamekuja kwa wingi kujitolea kwenye zoezi la uchimbaji wa msingi, na wameahidi kuendelea kushirikiana na mafundi na wakandarasi hapa kuhakikisha ya kwamba wanajitolea kwa nguvu zao zote ili kazi hii ya ujenzi iweze kukamilika kwa wakati. Lengo letu ni kukamilisha madarasa haya manne ndani ya wiki tatu nne, maanake mpaka tarehe 28 mwezi huu wa kwanza tuwe tumekamilisha ili watoto wetu waweze kusoma vizuri na bila usumbufu wa aina yoyote. Na mimi kama diwani nitaendelea kusimamia maendeleo kwa kasi kubwa ndani ya kata yangu ya Wazo na kushirikiana na wananchi. Niwaombe wana Mivumoni, niwaombe wana Kisanga, wana Madale na maeneo mengine ya jirani. Kazi ya ujenzi hapa madarasa manne shule ya msingi Mivumoni ndio imeanza. Tuendelee kujitolea. Bado tuna uhitaji mwingine mkubwa wa madarasa mengine. Wale wote wenye mapenzi mema na kuona sekta ya elimu ndani ya kata yetu ya Wazo inakwenda mbali, tuendelee kujitolea. Tunahitaji bado simenti kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mengine, tunahitaji nondo, wenye uwezo wa kujitolea mawe, wenye uwezo wa kujitolea hata na nguvu zao kuja kushirikiana na mafundi, ili mradi kazi mahali hapa iishe kwa wakati, watoto wetu waweze kupata sehemu nzuri ya kujisomea. Tunapowekeza kwenye elimu kwa watoto wetu, ndio tunapoijenga Tanzania nzuri ya kesho. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, hasa wa matawi mawili ya Kontena pamoja na Mivumoni, kwa kuhamasisha wananchi na kuja kujitolea. Huu ndio usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini tukiendelea kwa spidi hii ya pamoja na kwa umoja tulio nao, tutakwenda kuibadilisha Wazo, na ni hakika ya kwamba Wazo mpya inakuja. Maendeleo tutayaleta kwa nguvu zetu sisi wenyewe na tutakuwa tayari kuiachia serikali peke yake. Lile tunaloweza kulifanya kama wananchi wa kata ya Wazo, tutaendelea kulifanya kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba maendeleo tunashirikiana na uongozi wetu wa serikali pamoja na halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni kuleta maendeleo. Ndugu zangu, nawashukuruni sana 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 kwa kujitolea na kuendelea kuwa sehemu ya mradi huu kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati. Asanteni sana.
Pia tunahitaji na
Avelins Leonard Midahuli ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kontena. Kwa kweli naushukuru sana uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa hayo madarasa manne ambayo amekuja nayo ndugu diwani. Na sisi na mimi mmoja wapo kama ni mkazi wa mtaa wa Mivumoni, nitajitahidi kwa kila hali na mali kuhakikisha pale inapohitajika kujitoa au kujitolea tutakwenda sambamba, ili mradi tu nihakikishe madarasa yanakaa katika mazingira mazuri, yanakamilika ili kupunguza usumbufu kwa watoto wetu na wajukuu zetu.
Idaya Magembe, Halmashauri Kuu tawi la Mivumoni. Tunashukuru uongozi wa manispaa ya Kinondoni kumsaidia diwani wetu ndugu Manyama kutuletea ujenzi wa madarasa manne. Tulikuwa tumepungukiwa madarasa, tuna changamoto nyingi za maji, tuna changamoto nyingi, ila tunamwona diwani wetu yuko pamoja na sisi na tunaendelea kumpa ushirikiano na tutaendelea kumpa ushirikiano, na tunaomba manispaa ya Kinondoni waendelee kumpa uwezo wa kuweza kusaidia Kata yetu ya Wazo, kwa sababu tunamuona tumepata mchapakazi, diwani wetu yuko vizuri, diwani wetu anatusaidia. Ni muda mfupi ameingia madarakani, lakini tunaanza kuona faida yake. Sasa hivi tunaona kwamba leo inaanza ujenzi wa shule ambayo tulikuwa tumepungukiwa na madarasa mengi. Sasa hivi tuna uhakika na diwani wetu yuko vizuri na tunashukuru, tutampa ushirikiano, tutaendelea kufanya naye kazi pamoja, ushirikiano mzuri, na tunamshukuru sana mheshimiwa diwani kwa kutusaidia. Tumeona nguvu zake kwa kweli, tutaendelea kumpa sifa na tutaendelea kumpa nguvu za kutusaidia na tutampa ushirikiano wa karibu kuwa naye pamoja kwa muda wote. Tunashukuru sana kwa hilo.